Ana wa kwanza. Watu wanashangilia pale. Ndugu yangu vipi?
Imepigwa kwa ufundi.
Kipa ameenda upande huu, mpira umeenda upande ule.
Kwanza upigaji wake umeuona.
Bana huyo fundi huyo, nafahamu fundi kweli kweli.
Yaani kama anakimbia.
Haya sasa tunaenda tena. Hao walikuwa upande wa
Timu ya wasanii wana moja.
wana moja sasa. Ngoja tuone kitakachotokea.
Namwona Dakota de la Vida. Lakini pia namwona Musa Mwanya. Lakini pia namwona Msaka.
Anapiga pale, anakosa. Alo.
Nakuaje pale?
Kwa mbali nimemwona mgeni rasmi anatikisa kichwa. Namna gani hapa?
Namna gani?
Angalia imegongaje ndumba hii. Sio mchezo. Hali anaenda benchi la ufundi. Namna gani hapa Ally Kamwe? Namna gani?
Penalti ya pili upande wa wasanii inapigwa na Dakota de la Vida.
Tuone tayari wana goli moja. Dakota anapiga, anatoa pale, sauti ya kipa anatoa pale, anacheza hatari ile.
Hatari sana.
Kumbe fundi ndugu yangu, sio mchezo. Sasa kuiva lile koti leo kazi linayo.
Koti limekuwa zito.
Sio mchezo. Haya sasa upande tuone nini kinatokea. Anapiga hesabu 1 2. Moja ya penalti bora kabisa ambayo tunaishuhudia hapa. Upande wa viongozi wa Yanga wanampongeza. Kumbuka hawa ni wasanii ambao pia na wao ni mashabiki, ni wanachama kindakindaki wa Yanga. Kwa ni familia mbili zimekutana hapa.
Lakini pia naendelea kukukumbusha
Hiyo tuone hiyo.
tiketi za mechi ya Yanga na siku ya Jumamosi zinapatikana.
Pote anakosa. Ally Kamwe anashangilia. Anashangilia, anashangilia. Mwenyekiti wa wapimaji atulii. Sasa hii mechi na mambo. Anarudi kwenye goli tena. Kuna nini? Kuna mambo mengi sana hapa. Haya twende. Sijajua vipi tena? Kuna nini pale? Hii mechi. Jamani naomba namna gani hapa?
Namna gani pale?
Namna gani hapa? Sio mchezo. Haya anaenda kupiga tena.
Wanapiga viongozi sasa. Penalti inapigwa na timu ya viongozi wa Dar es Salaam Young Africa.
Wakati huo naomba zile timu mbili, timu ya mashabiki wale wa Yanga pamoja na Mpakani FC, popote mlipo mwanze kujipanga. Tukimaliza tu hapa moja kwa moja, hatuna wakati wa kupoteza, muda sio rafiki tena.
Muda ushakuwa sio rafiki muda.
Hatuna muda. Mpaka sasa hivi hapa anaongoza. Ngoja tuone la muda. Pale. Viongozi wa Yanga
Wanaongoza, anaongoza hapa. Ngoja tuone. Mwenye jezi namba 6 mgongoni ni Msagasumu.
mpaka oh, Msagasumu
Kabali yao.
mfalme wa Singeli, au sio?
Mfalme wa Singeli anaenda kupiga penalti kwa upande wa
Ngoja tumuone anafanya nini mfalme wa Singeli.
timu ya wasanii.
Sauti ya kipa anampa mpira pale, anamwambia brother, nakutazama, niko na wewe. Ngoja tuone atacheza au Msagasumu atafunga.
Golini kumekuwa hakuna utulivu.
Anakwenda pa, anacheza, sauti ya kipa, Alwatan anacheza. Viongozi wanambeba pale.
Bana, nimekubali leo kweli, hii ni sauti ya kipa hii. Nimekubali. Mpaka sasa amecheza mbili.
Msagasumu haamini kilichotokea. Anashangaa imekuwaje?
Ally Kamwe atulii. Ona anakuwa kuna vitu sio anatuamini ndugu yangu.
Anashangaa imekuwaje? Sita mgongoni.
Msaga Sumu.
Msagasumu
Anakwenda pale. Anapiga.
Msagasumu
Amepata.
Nakumbuka na kibao tembea tembea nikakuta msichana.
Anakosa.
Dada umependeza dada, nikaziona malaika nami bila ya kusita, yule dada nikamwita.
Huu mchuano ni mkali kweli kweli.
Haya maisha nakupenda sana mimi. Utulivu tafadhali, utulivu tafadhali. Tujaribu kuokoa muda. Penalti imepigwa kiufundi kabisa. Hatari pale. Ukifanya masiala ule mpira unaenda kuokotwa mtu mzinga. Usipoangalia vizuri ule mpira utaenda.
Biashara imeisha. Anakwenda pale. Mpira umemalizika na ushindi unakwenda kwa TimuYaWasanii.
Fred Waini. Fred Waini.
Hongereni sana. Nini tena? Refa. Refa una namna gani hapa?
Watu wa usalama tafadhali, tunaomba mtusaidie kuwaweka watu sehemu husika.
Tusiwe ndani ya uwanja tafadhali, ndugu zangu. Sisi ni Watanzania na tunaelewa tukiambiwa tunapaswa kusikiliza. Inarudiwa. Haya,
Tunaomba wasiohusika wasogee uwanjani tafadhali.
wasiohusika tafadhali naomba mtoke uwanjani, tusogee pembeni kidogo, nje ya uwanja.
Tunaomba watu wote tusimame nje ya chaki
Tunaomba ndugu zangu, tunaomba tuwe nje ya chaki, tuwe nje ya chaki.
tafadhali.
Mpira umekwisha, mpira umetamatika.
Na mshindi sasa hapa itabidi niulize mshindi
Timu ya wasanii.
Timu ya wasanii inaibuka na ushindi? Hapana. Bana, hii itabidi tufuatilie. Hapa tutakesha.
Fuatiliaje?
Hawa tutafuatilia hao.
Fuatiliaje vibebe?
Naomba zile timu mbili.
Mechi mshindi hamna, tutarudia wakati ujao. Bosi yule pale tushaongea naye mzee Talimba, Sabrina yule pale, mechi itarudiwa.
Kutakuwa na rematch hapo sio?
Kutakuwa na rematch ya wasanii na staff wa Yanga.
Kama asiwepo uwanjani.
Walalamika sana mfanya hujuma.
Hamna. Mimi mtu wa mpira.
Umecheza sana na kipa.
Hamna.
Alipata nini golini?
Nilikuwa naweka nyavu vizuri. Naweka nyavu sawa.
Na wale mashabiki wenu. Na wale mashabiki
kushangilia kawaida. Nyinyi hamjui sheria za mpira.
Logistic.
Logistic.
Ally Kamwe hatakiwi tena. Hatumtaki. Yaani siku akiwapo hatumtaki.
Kila kitu muombe pasa
Ya Msagasumu nimeichukua. Nilimwangalia wakasema irudiwe.
Sisi tumekubali.
Mimi mtu wa mpira nimwangalia Msagasumu, nimwangalia macho yake nikasema haya macho yamejaa singeli. Haya macho yamejaa biti, yatadunda dunda. Nikatega upande wa kushoto. Msagasumu kaita kule kule baba akili ana. Nikamwangalia Akasema leo nikakubali.
urudie. Karudia tena. Wao kurudia wamekataa. Sasa mpira gani?
Kurudia amekataa. Kuna chizi moja inaitwa Dakota de la Vida. Nimemwangalia anavyoweka mpira na yumba yumba nikasema huu mpira.
Kuna mtaalamu Movic. Kuna mtaalamu Movic. Movic leo ndo Movic leo ndo kala yetu kihalali.
Siku tukicheza nao Ally Kamwe hatumtaki.
Kiufupi Movic aliniambia nitapiga kulia. Nikafikiri uongo kwa sababu anatumia akili za kuniadaa. Lakini nikawaza, nikasema huyu mshenzi huenda anamaanisha.
Alafu nimeambiwa
nikaenda upande wa kulia ikapita juu.
Ngoja Hivi ni mipira ilikuwa inakuja kweli mishale, maana siwaamini hawa.
nimeelewa vizuri.
Usikune kwa dakika mishale ndugu mdogo wangu.
Na nimeidaka, nimefuta penalti ngapi Priva?
Mbili.
Sasa sauti ya kipa iheshimiwe, basi iheshimiwe kweli kweli.
mishale,
Isingekuwa bahati yao hawa watu, isingekuwa udhulumishi wao kukataa kibendera cha refa kunyoshwa, Masai leo alikuwa analala nje, sio nyumbani kwao.
Sio analala nje.
Penalti ya nani ambayo alikupigia? Fobi amepiga penalti nzuri, mtu wa mpira. Nilimtazama, unajua tunavyofundishwa kudaka penalti, unafundishwa pia kumwangalia mchezaji namna ambavyo anaenda kuseti mpira mpaka anarudi na hatua zake za mwanzo, namna anavyokwenda. Nimemwangalia Fobi namna zote ambazo nimefundishwa, nimemwangalia Fobi na upande alioenda sio upande aliopiga.
Fobi ambao ulikuwa umeifanya leo katika mechi hapo, umemuiga kidogo Diarra.
Djigui Diarra screen protector, na hata hizi gloves ni za Djigui Diarra. Kwa hiyo wasishangae, waonyeshe gloves za Adidas. Kipa anayevaa gloves za Adidas original zimenunuliwa kwa dola. Gloves za Djigui Diarra zimeweza kusababisha nimeokoa penalti mbili pale, lakini bila kumsahau meneja na mwalimu mzee wa ufundi Ali Shabani Kamwe, kuna vitu alivifanya vilikuwa vinanisaidia golini. Kiukweli nilikuwa nikimwambia meneja hapa vipi, ananiambia tulia. Tulia mdogo wangu, hilo halina shida. Na kweli nashangaa nikiongea nikitulia na daka.
Anakuchoma
Unatoa ushuhuda.
Kamwe. Lakini wimbo wa taifa kwa 90% mmefanikisha yale
wa mwisho dhidi ya MC Alger. Kiasi gani kwanza hichi mlichokifanya leo kimefanikiwa na kimekuwa na engagement?
Lengo kubwa hapa lilikuwa ni hamasa, kuleta watu pamoja waweze kupata tiketi kiurahisi, kuwaona pia wasanii wao wa Yanga, lakini kubwa ni kushiriki pia ili zoezi la Shabiki Cup ambalo mdhamini wetu mkuu SportPesa amelianzisha. Tumefanikiwa kwa 100% kwa sababu idadi ya watu waliohudhuria hapa na tiketi zilizokatwa hapa ni mafanikio makubwa sana kwetu sisi, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tutoe pongezi kwa SportPesa. Tunaamini huu ni mwamko kuelekea Jumamosi. Wana Yanga wameamka, kila tunapokwenda wanakuja wakiwa na hamasa kubwa na wako tayari kwa ajili ya mchezo Jumamosi inshallah.
Mauzo ya tiketi kwa hapa mpaka yamekuwa mazuri kiasi gani?
Yes, mauzo yamekuwa mazuri sana, yamekuwa mazuri sana kwa sababu wakati tunafika yule mtu wa tiketi alikuwa amechelewa kufika. Kwa hiyo watu wao wananiambia mwenyekiti umekuja tiketi bado. Alivyofika tu maeneo ya pale mpaka saa hizi kuna foleni bado watu wanakata tiketi. Maana yake tukio limeleta watu karibu na limekuwa na mwamko mkubwa sana. Watu wamependa tulichokifanya na naamini hii mechi itakwenda kurudiwa kwa sababu tumegundua ni mechi ambayo ina hamasa kubwa vile vile.
Weekend hii mnatamba nyie tu.
Yeah?
Weekend hii mnatamba nyie tu.
Weekend hii of course mashabiki wa Yanga natamba kwa sababu pekee yetu sisi Tanzania hapa ndio tutaenda kuona mpira kwa macho yetu hivi live uwanjani.
Wengine wataona wapi?
Burudani kwa wote.
Wenyewe kwenye kufanya hamasa wiki hii kuna kitu cha ziada pengine kinaongezeka, kwa sababu kubaki wenyewe hapo mnafanya hamasa hii. Kama mna deni ama kuna kitu kimeongezeka ili kuhakikisha mnafanya kitu bora?
Standard yetu ni ile ile. Hatufanyi kwa kukurupuka. Tuna standard yetu na imekuwa ikitulipa wakati wote.
Kwa hiyo tunaamini hamasa safari hii. Kwa nikwambia compare na mechi ya Mazembe na mechi hii, siku tatu kabla, idadi ya tiketi ambazo zimenunuliwa mechi hii ni mara 10 ya tiketi zilizonunuliwa kwenye mechi ya Mazembe. Maana yake mwamko ni mkubwa na wana Yanga wamepania, wanataka kweli mechi. Nazungumza kila muda na wachezaji, hivi nilikuwa nawapigia video call na waonyesha watu waliojaa uwanjani, kuwaambia kwamba wana Yanga wako tayari na wanawategemea nyie. Kwa hiyo mimi naamini kabisa inshallah tunakwenda kupata full house ya mauaji Jumamosi Benjamin Mkapa.
Mlichokifanya hapa sio tu kwenye hamasa, lakini pia kinaunganisha hata urafiki, ujamaa.
Yes, mimi na taarifa kuna wasanii wa timu nyingine wanatengwa, wanalalamika. Wako wasanii of course wa timu nyingine Tanzania wanipigia simu kwamba timu zao haziwajali. Lakini sisi Yanga tumewapa kipaumbele wasanii wetu. Leo wamekuja hapa wengi kwa idadi kubwa, yuko Masai hapa, wamefurahi na mashabiki wa Yanga, wamejiunga na timu yao hapo karibu na timu yao. Naamini klabu nyingine za mengi za kujifunza kwa Yanga kwa sababu kuna wasanii wapo wanatengwa, lakini sisi wasanii wetu wengi tunawaleta karibu, tunawapa ushirikiano na wanatawi rasmi la Yanga Celebrity. Kwa hiyo tukiwahitaji wanakuja, wanakuwa karibu na wanachama wetu.